Kwa hivyo kama ni hivyo kwamba masaili jarh na taadili ijtihadia kwa itlaqi yake kwamba sasa hakuna kulazimishana, kwa nini maulama wakaweka qawaid fi jarh wa ta'dil kwamba anna al-jarh al-mufassal muqaddam ala at-ta'dil, jarh ambayo imefasiriwa zikatajwa hujja na burhan na dalili na ikawa zile jarhu zinavunja kweli kweli, kwa nini maulama wakataja kawaidi hizi? Kwa hiyo hakuna maana ya kuwepo hizo kawaid. Tukisema kwamba masaili ya jarh na ta'dil masaili ijtihadia min haithu kwamba hakuna kulazimishana, sasa kama watakhtalifiana maulama, kuna faida gani ya kuwepo hizo kawaid? Hakuna faida. Ndio maana Sheikh Rabi katika moja ya sautia zake anataja mfano, anasema wahid qatala nafsa, mtu mmoja amekuja akaua nafsi, waraahu shahidan, wakamuona mashahidi hawa wawili, adlan, tena waadilifu, ada ya shahada inda alhakim ash-shar'i, alafu wakaipeleka ile shahada, kwa maana ule ushuhuda wakaupeleka kwa hakim, kwa kiongozi au kadhi wa Kiislamu kisheria, kwamba fulani tumemuona ameua nafsi. Bimadha yahkum? Huyo hakim, huyo kadhi atahukumu na jambo gani? Atawaambia wala nyinyi ondokeni, au yahkum bil qisas, au atahukumu kwamba hapa lazima kifanyike qisas kwa sababu shahidi umesimama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa ashhidu dhawi adlin minkum, washuhudilisheni kwenye mambo hayo yenu. Sasa jambo hili mashahidi wawili kwenye masala ya dima, masala ya qisas, washuhudilisheni mashahidi wawili tena waadilifu, dhawi adlin minkum, waadilifu miongoni mwenu. Sheikh anasema je, atahukumu kwa kisasi kwa yule aliyeua kwa sababu mashahidi wawili waadilifu wametoa ushuhuda, au atarudisha ushuhuda ule? Akihukumu kwa kisasi wafaqa alkitaba wa sunna, wa illa kinyume chake khalafa alkitaba wa sunna, atakuwa amekhalifu kitabu na sunna, kwa sababu Allah asemaje? Faashhidu dhawi adlin minkum, ushahidi umesimama wa watu wawili waadilifu. Kwa hiyo inatakana itabikishwe hukumu kwa huyo aliyeua kama ni qisas. Wa adillatu shahadat wa adillatu aljarh wa ta'dil shay'un wahid. Sheikh akasema dalili za masala ya ushahidi na dalili za jarh na ta'dil ni kitu kimoja. Fa inna ghayra al-adli la tuqbalu shahadatuhu, maana yake ni kwamba asiye mwadilifu ambaye anatuhumiwa kusema uongo na anaweza kusema uongo, huyo si mwadilifu. Fa inna ghayra al-adl, asiyekuwa mwadilifu haukubaliwi ushuhuda wake. La tu'tadu bi riwayatihi, lakini pia riwaya yake haikubaliki. Alkadhabu la tuqbalu riwayatuhu, kadhab mtu muongo riwaya yake haikubaliki. Kisha Sheikh asema wa idha kana aliman wa dhabitan mutqinan, yani ikiwa ametokea alim dhabit mutqinan, mwenye itikani sawa sawa, waqala fi shakhs fulani, kisha akasema kuhusu fulani kadhab, fulani ni kadhab. Siangalia Sheikh anapokwenda kwamba sasa sisi tushagundua kwamba kadhab ushuhuda wake haukubaliki, kadhab riwaya zake hazikubaliki. Sasa amekuja alim dhabit mutqin, mwanachuoni ambaye ni dhabit sawa sawa, ana hifdhi sawa sawa, ni mwenye itikani ya hali ya juu, akasema kuhusu mtu fulani, akatoa ushuhuda kuhusu mtu fulani kwamba ni kadhab, tutafanyaje hapo? Tutakubali. Yajibu ala nas an yakbalu qawlahu. Sheikh Rabi anasema itawajibu juu ya watu wakubali kauli yake.
Asema na hii ndio kaida sara alayhi salaf ala hadha almanhaj wa sara salaf ala hadha almanhaj, na ndio salaf wamepita juu ya manhaji hii. Fulanun kadhab fa huwa kadhab, alim mutqin dhabit amesema fulani ni kadhab, tunakubali kauli yake kadhab. Fulanu sayyul hifdh, fulani sayyul hifdh, fulani mubtadi, fulani murji, khariji, mutazili. Sheikh anasema qalaha Ahmad, qala Ibn Ma'in, qala Ibn Madini, qala al-Bukhari. Sawa sawa amesema maneno ya Ahmad, Ibn Ma'in, Ibn al-Madini au al-Bukhari. Sisi itatulazimu kuchukua kauli yake huyo mwanachuoni, na ndio kutub za jarh na taadil zimezungumza hivyo. Tizame taarikhi ya Imam al-Bukhari al-Kabir, al-Awsat, al-Saghir, tizama Dhuafa, Uqaili, jarh na taadil Ibn Abi Hatim, tizama al-Majruhin Ibn Hibban, tizama vitabu vya ulama Lisan al-Mizan, Tahdhib al-Kamal na Siyar ya Dhahabi. Ikiwa alim dhabit mutqin amethibitisha kama fulani ni kadhab, sayil hifdh, hivyo hivyo kwenye upande wa diana, fulani ni murji khariji, fulani mubtadi mutazili, ni upi wajibu kwetu sisi? Kuchukua kauli ya huyo mwanachuoni, kwa sababu Allah Taala anasema, Sheikh anasema lianna Allah Taala yaqul ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, ikiwa atakujilieni fasik. Fasik ni yule ambaye kuna ihtimali katika habari zake kusema uongo. Fatabayanu, chunguzeni habari yake. Kinyume chake, ikiwa ameleta habari mtu ambaye ni dhabit, thiqatun, adlun, mutqin, tunafanyaje? Tunaichunguza habari yake? Hatuichunguzi habari yake. Fala, shaka sema fala natathabat illa min khabari alfasiq, sisi hatutoichunguza habari isipokuwa habari ya fasik ambayo kuna ihtimali anaweza akawa amesema uongo, si adil, lakini mwadilifu ambaye hajaribu kusema uongo kwa kukusudia, habari yake tunaikubali. Maana pia ya maneno haya ni kwamba salafu wamepita juu ya msingi wa kukubali kauli za maulama mutqinuna fil ashkhas. Fulani ni kadhab kadhab, fulani ni bid'i mubtadi bid'i, wanachukua kauli zao. Sasa hii misingi hii ya kwamba hatulazimishwi kuchukua kauli za hawa, misingi hii imeletwa na nani? Sababu salaf hawakuwa na kanuni hizi na misingi hii. Salaf walikuwa ikija maneno ya alim dhabit mutqin wa fulani kadhab mubtadi dhal, wanachukua kauli yake, bali ya lazimu wao wachukue kauli hizi. Kawaidi na usul majat ila mutaakhir, hazijakuja isipokuwa huku mwishoni wamezileta kina Al-Halabi, Al-Maribi na wengine baada ya kuenea fitan na bid'a. Lidhalika Al-Alamatu Al-Albani rahimahullah ta'ala taaqaba ala kalami Turkumani fi Uthmani wa abihi Ata. Kwa sababu hiyo ndio ukamwona Sheikh Al-Albani katika silsila dhaifa amemkosoa Turkumani kuhusu kadhia ya Uthmani na baba yake Ata, haithu annahu tamassaka bi baadhi man adalahu, kwa sababu Turkumani yeye amesahihisha hadithi za Uthmani na baba yake kwa sababu wapo baadhi waliomwadilisha Uthmani na baba yake, kwa sababu wako baadhi wamemsafisha na kumsahihisha Uthmani na baba yake. Kwa hiyo yeye akachagua kauli za wale waliomsahihisha Uthmani na baba yake. Sheikh Al-Albani akasema hivi, sallamta au lam tusallim, kubali usikubali, fala qimata likalamik, hapana mazingatio kwenye maneno yako, liannaka la tatajarrad lilhaq, kwa sababu wewe haujajitakasa kwa ajili ya haki, Wa inma litakwiyati almadhhab, lakini wewe unataka tu kuyatilia nguvu madhehebu yako na kauli yako. Hivyo hivyo tumwambia pia Abu Muhammad Hasnuu, wewe haupo kwa ajili ya kuangalia haki iko wapi, uko kwa ajili ya kutetea upande wako. Sheikh asema fa innaka amidta ila taqwiyati rajulaini Uthman ibn Ata wa abihi, hakika wewe umetegemea katika kumtilia nguvu na kumsahihisha au kuwasahihisha watu wawili, Uthmani na baba yake ambaye ni Ata, ila husni ma qila min at-ta'dil, kwa kutizama tu yale yaliyosemwa katika ta'dil kuhusu wao, kwa kuyatizama yale yaliyosemwa kuhusu wao katika ta'dil. Wa a'radta an kulli ma qila fihima min at-tajrih, ukapuuza yote yaliyosemwa kuhusu wao katika tajrih, katika jarh. Walaysa hadha sabilul bahithin, na wala hii sio njia ya watu wenye kufanya bahthi. Alladhi yuqimu ulama likalami waznan, ambao maulama wanaweza kuyazingatia maneno yao wakasimamisha mizani ya kuzingatia maneno yao. Sio usulubu wa ulama huu. Na sisi pia tumwambia Abu Muhammad Hasnuu, usulubu huo sio usulubu wa maulama ambao watu wanaweza kusimamisha mizani kwa maneno yao. Sio usulubu wa ahlul ilmi huo. Ukaacha jarhu zote na ukaacha kudurusu jarhu, ukaacha kuangalia yale yaliyosemwa kuthibiti kwake na je hali ikoje, alafu kaangalia tu wale waliomsalafisha Muhammad al-Imam, ukaangalia wale waliomsunisha Muhammad al-Imam, ukapuuza kauli za waliomjeruhi na kwa nini wamemjeruhi na hali ya Muhammad al-Imam mpaka sasa ikoje na anaendelea kufanya nini, ukapuuza jambo hili. Si sabili albahithin, si usulubu wa watu wa bahthi. Kama wewe wajitia kwamba unafanya bahthi waandika andika na haujafikia huko, sio usulubu wa watu wanaofanya bahthi, sio usulubu wa maneno ya ulama pia, ambao maulama wasimamisha mizani kwa kuzingatia maneno yao. Nenda ukasome akwali za ulama waliomjeruhi Muhammad al-Imam, ni kwa nini wamemjeruhi na ni ipi hali yake mpaka sasa hivi. Na jana tumeeleza, bali katika bayana zetu za nyuma tumeeleza si mara moja, Muhammad al-Imam ambaye mwalazimisha kumpa udhuru hastahiki udhuru huo, kwa sababu yeye mwenyewe yuko radhi na kile alichokisimamia na amekubaliana nacho, na anachokifanya kinaashiria kwamba yeye wala haikosoi nafsi yake wala msimamo wake, haukosoi msimamo wake. Nyinyi mwasema amepewa udhuru, yeye kila siku anasema walaysa khawfa min ahad la nastahilu dimaa rafidha tadayunan, sisi hatuhalalishi damu za Shia wala si kumhofu yoyote, ndio dini yetu sisi, ndio msimamo wetu sisi. Bali wanaopigana na mashia hesabu kwamba hawa wanaleta fitna, wako kwenye fitna, wanamwaga damu za Waislamu. Sasa nyinyi mwasema yeye amelazimishwa kwenye dharura, yeye mwenyewe hayuko huko mlipo nyinyi. Kwa hiyo Sheikh anasema kumwambia Turkumani, fa innaka amidta ila taqwiyati rajulain, wewe umetegemea watia nguvu watu hawa wawili na kukubali riwaya zao, ila husni ma qila fihima min at-ta'dil, kwa kutizama tu yale yaliyosemwa kuhusu wao katika ta'dil. Wa a'radta an kulli ma qila fihima min at-tajrih, ukapuuza yote yaliyosemwa kunako hawa wawili kuhusiana na upande wa kujeruhiwa kwao. Kwa nini wamejeruhiwa? Haujafuatilia, ukaamua tu kuchagua kauli za hao uliochagua. Walaysa hadha sabilu albahithina alladhina yuqimu alulama likalami wazna, hiyo siyo njia ya bahithin, ya watu wa uchunguzi na elimu wa kufuatilia mambo ambao maulama wanaweza wakazingatia maneno yao. Sio usulubu wa ulama huu. Wadhalika, Sheikh asema li'annahu bihadha al-uslub, na hivyo ni kwa sababu usulubu huu almunharif, usulubu ambao umepondoka si wa sawa. Yastati'u ahlul ahwa, wanaweza watu wa bid'a au watu wenye matamanio, ayusahihu au yudhaifu ma sha'u, wakasahihisha na kudhoofisha wanachokitaka min alahadith, katika hadithi, bil irada an qawaid hadha alilm alsharif, Kwa kupuuza kanuni na misingi ya hii elimu ambayo ni tukufu. Wa minha qaidatu aljarh muqaddam ala at-ta'dil, miongoni mwa kawaid kwamba jarh ni muqaddam ala at-ta'dil bishartihima, kwa masharti yake almaruf inda alulama, masharti yake yanayojulikana kwa maulama. Kwa hiyo jarh inapokuja nataka uidurusi ile jarh. Umekhtalifiana maulama jarhan wa ta'dilan fi shakhsin, nataka tudurusi ile jarhu, tuangalie ile jarhu ikoje. Je, kilichosemwa ni kweli kipo? Je, haya kipo? Je, hiki kilichosemwa kinamjeruhi mtu au la? Lazima tuangalie hicho kitu. Sasa ikitokea sasa wataka kuyapondosha, wataka kuyapinga maneno ya ulama na kuacha kuyachukua maneno ya ulama waliyemjeruhi fulani, unayapinga kwa hoja na elimu na misingi sahihi ya jarh na taadil. Labda ikatokea mathalan amejeruhiwa fulani kwa kitu ambacho hakijeruhi, tusema sasa hapa unairudisha ile jarh sawa sawa, ikawa ni mufassal, imetajwa tafsiri yake, lakini kilichotajwa kwamba fulani amejeruhiwa kwa sababu hii, ikaonyesha hii sababu wala haimjeruhi mtu. Ala sabili almithal, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhib, shaikutaja zaidi ya mara moja tunapotaja kadhia ya Muhammad ibn Hadi alipowajeruhi kina Arafat, Sheikh Arafat na wengine, tukaikataa ile jeruhi yake, na Sheikh Rabia akaeleza kwamba lete ushahidi wa jeruhi yako, hajaleta, na baadhi ya ushahidi aliotoa jerhu ya Muhammad ibn Hadi kwa hawa ikawa haijeruhi. Mfano wake ni Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhib alipomjeruhi al-Imam Malik. Al-Imam Malik alipotajia riwaya au hadithi anaipokea yeye al-Bayani bil khiyari ma lam yatafarraqa, akairudisha hadithi hii akasema Muhammad ibn Abdurrahman yustatabu Malikan wa illa quti'a unuquhu. Yustatabu Malikan, al-Imam Malik ilibidi apewe wakati afanye tauba, asipofanya hivyo itakatwa shingo yake. Sema ulama wakadurusu hii jarh, wakaangalia hali ya Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhib na hali ya Imam Malik. Nani Imam Malik? Kwa nini Imam Malik kafanya hivi? Na tawili yake ambayo uko nayo. Lakini pia Muslim ibn Hisham au Hisham ibn Urwa alimjeruhi mtu. Hisham ibn Urwa alimjeruhi mtu, sema ni kadhab, kwa sababu amepokea riwaya kutoka kwa hali yake na mke wake, sema ni kadhab. Sasa kweli imetajwa jarhu fulani kadhab, uongo wake nini? Amepokea hadithi kutoka kwa ahli yangu. Sasa maulama walipoitizama kauli hii na jarhu hii wakasema hapana, sasa hapa kuna shida gani? Kwa hiyo jarahahu bima la yajrah, amemjeruhi na kitu ambacho hakifanyaje, hakijeruhi. Huenda amepokea riwaya ima miwarai hijab, nyuma ya pazia. Kwa hiyo yatakikana udhurusu jarh, alafu ile jarhu uipindue kwa misingi ya elimu sawa sawa, viingie vizuizi vya kuikubali ile jarhu vinavyofungamana na jarhu yenyewe, au inafungamana na aljarih, au inafungamana na ile majruh, kama walivyotaja maulama katika kawaida za jarh na taadil. Lakini sasa wewe hujasoma, haujafuatilia walichokisema maulama hawa kina Sheikh Ubaid na Sheikh Rabi ni jarh kwa Muhammad al-Imam, haujafuatilia kwa nini wamesema na nipi hali ya Muhammad al-Imam mpaka sasa hivi, ukagundua kwamba kweli akipewa udhuru ni sawa au si sawa. Wewe umepuuza, kama anavyosema Al-Albani kumwambia Turkumani hapa, wa innaka aradta an kulli ma qila fihima min at-tajrih وليس هذا سبيل الباحثين الذين يقيموا العلماء لكلامهم وزنا وذلك لأنه بهذا الأسلوب المنحرف، وأسلوبه ambao umepondoka hauko sawa, yastatiu ahlul ahwa, wanaweza watu wa bid'a au watu ahwa, ayusahihu au yudhaifu ma sha'u, wakasahihisha ahadith au wakadhoofisha baadhi ya hadithi wanaozitaka, bil iradhi an qawaid hadha al-ilm al-sharif, wa minha qaidatu al-jarh wa ta'dil bi shurutihima au bi shartihima al-ma'ruf inda al-ulama. Kisha Sheikh Al-Albani akasema faqad a'rada ar-rajulu an kulli ma qila fi Uthman min al-jarh, kwa hakika amepuuza huyu mtu ambaye ni Turkumani yote yaliyosemwa kuhusu Uthmani na baba yake katika jarhu, ka kauli al-Hakim ma tasahulihi, kama vile kauli al-Hakim pamoja na tasahuli yake. Yarwi an abihi, Uthmani anapokea ahadith kwa baba yake maudhu'a, ahadithi ambazo ni maudhu'a. Basi tumeeleza pia katika masala ya jarh na taadil, ikiwa mutasahil atamdhoofisha rawi, basi atakana ushikamane na tadhifi yake na jarhi yake. Ikiwa mutasahil amemdhoofisha rawi, amemjeruhi rawi, na yeye ni mutasahil yuwathiq almajhulin, basi atakana ushikamane na kauli yake. Tofauti na mtu mutashaddid akimjeruhi rawi, itakana tutizame kama wapo waliokhalifu, tuangalie wale wakati na kati wanasemaje, kwa sababu anaweza akamjeruhi kwa shida yake, tashaddudi yake. Lakini mutasahil akimjeruhi rawi na akamdhoofisha rawi, manake tunashikamana na kauli yake. Ndio faida ya maulama kama vile Dhahabi na wengine kutaja vigawanyo vya almutashaddidin, mu'tadilin, mutawassitin na mutasahilin katika masala ya jarh na ta'dil. Ndio faida yake. Ikiwa mtu mwenyewe ni mutasahil, ni mzembe kwenye kuwasahihisha baadhi ya ruwat, akaja akafika mahala akasema fulani ni dhaifu alhadith, yarwi ahadith mawdhu'a, anapokea hadithi mawdhu'a, akisema hiyo maana kauli yake inachukuliwa kwa nguvu zaidi, kwa sababu yeye asili yake mutasahil. Kwa Sheikh Al-Albani anasema faqad a'rada ar-rajulu an kulli ma qila fi Uthman min al-jarh, kwa hakika amepuuza huyu mtu ambaye ni Turkumani yote yaliyosemwa kuhusu Uthman na baba yake katika jarhu, kwa kauli al-Hakim ma tasahulihi, kama kauli ya Hakim pamoja na tasahuli yake. Yarwi an abihi ahaditha mawdhu'a, anapokea kwa baba yake hadithi mawdhu'a. Kisha akasema wa qawlu Saji dhaifun jidda, acha kauli ya Saji anasema pia dhaifun jidda. Hawakuzisoma jarhu zao hawa na hali za wale waliomjeruhi, kama tulivyosema pia jana. Lau ungetizama waliomjeruhi Muhammad al-Imam ni kina nani na ni ipi rutuba yao na daraja yao kwenye masala ya kufuatilia asbabu za jarh na taadil, na ni kina nani ambao wamemsalafisha na kumsulisha na kumpa udhuru Muhammad al-Imam. Lao ungefuatilia ungegundua kwamba wengi waliompa udhuru Muhammad al-Imam ni mutasahilun, ni wenye tasahul katika kufuatilia asbabu za jarh na taadil. Sasa vipi utalinganisha udhuru za hawa mashekhe na mashekhe ambao wamemjeruhi Muhammad al-Imam, ambao wao wana ujuzi na maarifa na khibra na asbabu za jarh na taadil, ni wenye kufuatilia masala haya? Haya pia ili uyajue mpaka uwe mutafanna ni sawa sawa, umesoma masala ya ilmu ya hadithi na kufuatilia masala haya na kanuni za jarh na taadil, kwamba kuna kawaida kwamba maulama wale ambao mutasahilun katika masala ya jarh na taadil mara nyingi yuwathikuna adhafa wal majahil. Kwa hiyo inapokuja wamesema fulani ni thika, hatukubali tu kauli yao moja kwa moja, mpaka tuangalie maulama wengine wanasemaje. Fulani ni sahihi wa hadithi, au kwa lugha nyingine fulani ni mtu wa sunna, fulani yuko sawa, fulani hajakosea. Tunaangalia kauli za wale mkhalifu, kwa sababu yeye asili yake ni mutasahil, wenzake wanasemaje? Yani mfano ukidurusu kitabu cha Thiqat cha Ibn Hibban, mara nyingi yuwathiqu al-majahil, majuhulina yasema ni thiqa. Sasa ukienda na kauli hiyo kwamba Ibn Hibani au al-Hakim au Saji au wengine Wamesahihisha hadithi za fulani, alafu unaambiwa Imam al-Bukhari na wale mutawassitun, wale wakati na kati katika masala jarh na taadil, wamesema fulani ni dhaifu, fulani sayyul hifdh, fulani kadhab, alafu uje useme Ibn Hibban amesema ni thiqa. Utakuwa una utambuzi wa sawasawa kwenye masala ya elimu ya hadithi kweli? Utakuwa hauna utambuzi wa sawasawa na kanuni za elimu ya hadithi na jarh na taadil. Lakini tu niseme tu kwamba nasaha kwa Abu Muhammad Hasnu, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah ta'ala, na utaraja, urudi nyuma na hiki ambacho umekuja nacho wakati bado unao. Na sisi tumezungumza pia kwa ajili ya kukusahihisha na kukurudisha kwenye njia ya sawa. Kwa hiyo bado una wakati, rejea, irejee haki, fanya haraka, ubainishe msimamo sahihi na kwamba wewe ulikuwa umeteleza, umekosea, labda kuna kitu ambacho kimekufanya wewe uzungumze hivyo. Rudi wewe pamoja na ahli sunna na masalaf katika kadhia hii. Allah kuwafikishe katika hilo, la sivyo utaendelea kuzungumza na kubainisha kwa idhini ya Allah Taala kunako jambo lako wewe. Wallahu waliyu tawfiq, alhamdulillah rabbil alamin.